Yale miziki za Wakongomani, yani ile ya kukata viuno, unakata baba.
Hata kama hakuna mziki. Eh, mzee.
Sasa midevu midevu baba, sisi ni watu ambao tumejaliwa neema. Mimi natambua ma DJ kadhaa, lakini siwezi nikawasema majina kwa sababu nisiwaharibie soko yao.
Naam.
Lakini wale ma DJ wakiwa kwenye harusi hivi, yani utalia hata na kulia. Sipendi mambo ya kukopi watu wengine, napendaga nikuwe mimi.
Naam. Kabisa ni wangapi?
Kuna mmoja mmoja peke yake, mmoja peke yake kabisa.
Mmoja tu peke yake
Mimi huwaga napendaga niwe mkweli, huwa sipendi kudanganya, sipakage zambi mafuta. Yaani, kiukweli kabisa mimi kitu ambacho nitawashauri wa ndugu watazamaji ni kwamba tunatakiwa kusapoti wa ndugu zetu, ambapo wanapoanza kitu tuwasaidie.
anaifanya vizuri. Naam, karibu katika TV yetu hii ya Victoria. Na unayemwona hapa ni mtangazaji wako ambaye anaitwa kwa jina la Emmanuel. Kwa upande wangu huyu wa pembeni nipo na
Tunda la Penzi, Tunda la Penzi.
Tunda la Penzi. E bana, anaitwa Tunda la Penzi. Je, kuna majina mengine?
So hiyo Tunda la Penzi ni jina ambalo naitwa, yani najulikana nayo sana kabisa kivile vile, lakini jina ambao nimepewa na wazazi wangu ni Victor.
Victor. E bana, kwa siku ya leo niko na Victor hapa, tunakwenda kuzungumzia maswali mawili matatu, lakini kwanza kabisa nitaanza na kumuuliza kwa nini ulisema mapenzi nini?
Tunda la Penzi baba, tunda la
Tunda la Penzi. E bana, hapa tuko na Tunda la Penzi. Na kwa nini Tunda la Penzi?
Kwa sababu mimi tangu pale nilipokuwa bado mtoto kidogo hivi nilikuwa nikiwapatia watoto matunda unajua kuwapatia matunda ya mapenzi yani kivile
E bana, sijaelewa hapa,
mimi ni kama vile muti ya tunda, unaona ndo yani kuna kitu moja hivi sana yani ni oh, niseme aje tena na hiki kiukweli namaanisha ni nagawa kabisa yani ukikuja kwangu hata kama ulikuwa unashuka kidogo una mapungufu kidogo hivi, kuja kwangu hivi mimi nakugawia tu kidogo hivi.
unamaanisha nini? Nilikuwa nikifikiri kwamba ni apple vitu kama hivyo, matunda ma watermelon vitu kama hivyo, yani kumbe ni matunda mengine.
Hapa Tunda la Penzi ni tunda lingine kabisa tofauti kabisa.
E bana, kwa hiyo wakihitaji matunda wanakuja kwako.
Wanakuja kwangu mimi kabisa na wagawia hayo matunda.
Naam. Kwanza kabisa naona umependeza sana
Ni kawaida tu baba, kawaida.
mzee, kawaida. Twende moja kwa moja hapa, ningependa nitambue kuanzia juu mpaka chini. Tuanzie chini kwanza. Hicho kiato bei gani mzee?
Baba, hii kilato kimenikula ni 4200 something hivi.
Dollars, Australian dollars.
Yeah, pretty much.
Mzee, pesa nyingi hizo.
Ni hatari baba, ni hatari.
Haya, alafu hii hapa ambayo sijui nitaihitaji hii mzee.
So hii ni
Style mpya mzee.
Puma hii.
Yeah.
So nimetoa kabisa kwa Puma yenyewe wenyewe. So nilikula kama taribani 200 hivi. So si pesa nyingi sana kivile.
Yaani dola 200 Mzee, yani mpunga mnene.
200.
Twende mzee, bado haijaisha. Hey, tunaona hapa kuna saa hapa
Huyu nimemtoa ngapi huyu? 700 hivi. 700.
Dola 700 mzee, yaani cash umetoa
Dola mia saba. Baba kashi baba. Wanasema kwamba Wakongo wanajulikana kwa nini? Kwa kuvaa.
mzee, yaani unajijenga brandi.
Unavaa kabisa baba, usiogope.
Bado hatujafika, tunamaliza malizia hapa tu, kuna vitu vingi sana hapa,
Huku hapa aka hapa nimepewa kama gift na aka wanawake hao wanatuvalisha hivi.
yaani hivi vitu vitatu vyote na umepewa kama gift.
Hivi ni gift tu.
So wanawake, unapozungumzia wanawake inakuwaje? Acha kwanza kabla ya kuniambia, uniambie kwanza na hii hapa, hatujasema hata vyenye vimo humu ndani.
Aha. Louis Vuitton baba.
Mzee, mpunga mnene shilingi ngapi
5000? Yeah, 5000 na vitu hivi kidogo.
mzee?
Yeah.
Dola hapo, unajua tumeshafika dola elfu ngapi hizo?
Yaani mimi hapa sijui hata na kujua. Yaani wanasema vaa. Eh?
Okay, vilivyomo humu ndani hatujui.
Eh? Hapa sina vingi sana, nina aka kitu aka
Perfume mzee,
hii nayo inatoka kwa Louis Vuitton.
inaitwaje hiyo?
Hey bro.
Inaitwaje hiyo mzee?
Hii baba mimi hata jina sijui kama inaitwa. Unaona jina yake ndio hiyo pale.
Shilingi ngapi basi?
Huyu na anatoka kwa Louis Vuitton, so ni kama nani moja na brand moja na hawa.
Yeah.
Brand moja na hawa kabisa.
Yaani hamna kitu kingine zaidi ya perfume. Kwa hiyo unapokuwa ukitembea unatembea na nini kawaida?
Natembea na perfume yangu kabisa kwa sababu unatakiwa unukie vizuri wewe kama vile kijana wa Kikongo, unaona tena.
Basi hapo hapo washauri wale ambao wanatembea wakiwanukia watu jasho hivi.
Hiyo kabisa ni marufuku kuona mwanaume mzima anatembea akinuka jasho. Eh? Hapa Australia kuna maji, kuna sabuni, kuna haya maperfume, kuna yale ma deodorant. Sasa wewe mwanaume mzima uende nanukia watu ni hapana, ni aibu sana. Ni aibu. Eh? Atumia hata ile kama ni ka $1000, tafuta hiyo perfume ya mzuri, yenye itanukia vizuri kwa watu, unaona una presente kidogo. Mm?
Naam kabisa.
Yeah.
Twende moja kwa moja kwenye mawani hayo. Mawani hayo umeyapata, umeyanunua shilingi ngapi na ni sehemu gani basi, ili watazamaji ambao wanaotutazama nao waende kuyatafuta siku hiyo, sababu naona yamekupendeza mzee.
Oh. Oh. Mm. Na tena unajua kwamba sisi kwa kuspendi tu hivi ni kitu kawaida. Sasa haya miwani haya nimeyapata tu ni kama ni 200 hivi, 200, yeah. Nayo anatoka tena kwa Louis Vuitton, same place, yeah.
Naam, same place.
Yeah.
Naona umetumia gharama kabisa katika kujibrand. Kuna mdada amesema siku moja nilikuwa nikikaa live on, kule kwenye mambo ya TikTok nikasikia kuna mdada anakwambia eti mi siwezi nikanunua manguo ya bei, unaona, sababu mwili wangu umeshakuwa wa bei mzee, yeah, ni shida mzee.
Eh, eh, kwa bei. Eh, eh. Hiyo ni shida.
So kwa hiyo sasa wewe yani unajibrand kwa sababu mwili wako umeshakuwa expensive ama bado haujakuwa expensive?
Unajua vitu vya bei vinatakiwa kuwa unavisamanisha na vitu vya bei. Unaona, ndio maana wanasema tajiri anakuwa ni rafiki ya nani? Ya tajiri.
Ya tajiri.
Maskini ni rafiki ya nani? Wa maskini. Hautamuona tajiri yuko rafiki na nani? Na masikini. Ndio vile vile, kwa sababu mimi najua nani, I know my worth, ndio maana niko na spend pesa kwangu, yeah. So kutumia pesa sio eti kwamba oh, kwa sababu niko nishakuwa nani na worth hivi vitu fulani ndio niseme ya kwamba oh, nisitumie pesa, hapana. Yeah. Sasa
Na unapotumia pesa unataka kesho iweze kuja faida gani kwako? Labda kwa wale ambao wanaotumia pesa alafu hawajui thamani ya kutumia pesa, unataka kesho malipo yarejee aje?
eh,
Sasa waelezee watu, sababu unapojibrand inamaanisha nini?
ndio.
Inamaanisha kwamba kwanza inahitaji nini hapo, na sijui kama swali langu umelielewa.
Hilo nimeelewa vizuri vizuri kabisa.
Eh.
Sasa mimi kivyangu jinsi nilivyo naonaga kwamba maisha ni mafupi sana, maisha ni mafupi. Hasa ile ya kusema kwamba oh, nisivale, nisikule, nifanye nisubiri nani for the right time, there's no right time. Yeah. So kama kuna pesa, tumia pesa, kula, kwa sababu maisha ni nini? Kucheka, kula na kulala. Utakulaje kama una pesa? Tumika, ukitumika unakula. Hiyo hiyo chakula nini? Ni rewards ya ile kazi ambayo umefanya. Ukishatumika unapata pesa, vaa. Na hiyo kuvaa ni nini? Ni reward ambayo unajipatia kwa kutumika nani kazi ngumu. So tafuta kwanza pesa. Kama ni kusave, save pesa zako ndio, mimi sijakataa usisave, lakini at the same time vaa.
Ewana, asante sana.
Eh.
Na nashukuru sana kwa ushauri wako na ni kitu kizuri sana kwa hicho unachokizungumza, kwa sababu kwanza ninachotambua mimi, unapovaa kwanza unajipa heshima fulani hivi mbele za watu, vitu kama hivyo.
Mm. Heshima kabisa, ndio. Yeah.
Naam.
Let's say acha tuzungumzie katika hii sehemu uko hapa, si ndio?
Yeah.
Je, umekuja kufanya nini hapa kwanza kabisa? Sababu mi nimekuta hapa hivi nikasema acha ni mwai kwanza mzee kabla hajaingia huko ndani. Inakuwaje hapa?
Kitu cha kwanza mimi leo sikuwa hata na programu yoyote ile.
Naam.
Sasa nimekuwa nyumbani pale natoka kazi, unajua hizi pesa za Saturday ni pesa tamu tamu sana. So mimi natoka kazi tu pale nafika nyumbani. Nasikia kuna harusi huku. Mimi kuangalia, si ndugu yangu huyo. Sasa kama sikuenda kumsupport ndugu wakati kama na hii ndamsupport wakati gani tena? Ndo nikakuja sasa hapa. Lakini najua kwamba kwenye harusi kuna kuwaga vitu vitamu sana.
Yani mzee, yani kwanza nafurahi sana kusikia hilo neno sapoti, sababu ni wengi sana. Kuna ambao wanakwambia, "Oh, mimi siwezi nikaenda kwenye sherehe kisa kuna watu wengi," vitu kama hivyo, so lakini unapofikia katika hilo swala la sapoti ni swala lizuri sana kabisa. Ewana, asante sana na ninafurahi sana kusikia kwamba una moyo wa kiasi hicho mzee.
Basi tufanyeje? Kwa sababu hapa tuko kwenye hichi kama vile tu kama wageni hivi.
Naam, kwanza kabisa kuachana na kazini hapo unapotokea, una katika mambo ya kimaisha hapa, tuachane na mambo kama hayo. Kwa mambo ambayo unayoyapenda sana, unapenda kitu gani?
Mimi kiukweli tangu ningali mtoto kidogo nilikuwa nikipenda mambo ya boxing sana, lakini kwa sababu ya masomo na vitu vingine nikatulia kwanza, niko na focus, lakini saa hizi nimepata kamuda kidogo nikajitupa ndani. So hiyo inakuwa kwanza ni kitu changu ambacho nilikuwa nikikipendelea sana kabisa katika mambo zote ambazo ninazipendelea, na kuna ingine ni uchezaji.
Uchezaji gani? Kuna uchezaji wa mpira, kuna uchezaji vitu kama hivyo,
Kama vile kama vile kudensi hivi.
yani music tu na dance music, vitu kama hivyo, music dancer, vitu kama hivyo.
Muziki, Vitu kama na hivyo kabisa.
Mzee, kwanza kabisa na mimi nakumbuka kuna kipindi nimepita huko mambo ya TikTok, vitu kama hivyo, nimekutana na video yako mzee.
Hapo nimekuwa niko najifuafua vile vizuri vizuri kabisa. Unajua wanasema unatakiwa kufua vyuma. Ukiacha kyuma hivi hivi bila kukifua kinafanya nini? Kinaharibika, kinapata kutu.
Basi na ni mziki gani haswa kabisa unaopenda ili uweze kutupigia kadogo basi? Unashtua tu moja mbili, hata kama hakuna mziki.
Mimi yale miziki za Wakongomani, yani ile ya kukata viuno, unakata baba chai nakwambia, eh.
Eh, mzee. Yaani hapo tayari umeshashtua ama vipi?
Yani mimi nikisikia tu kudance nasikia mpaka damu inaanza ku
Basi kata tu kidogo tu hapa watu waone, watazamaji wako hapa wanakufuatilia.
kwanza muziki kidogo mimi niukatie, hapana, tusubiri kwanza kidogo, muda bado, muda bado.
Mzee, nafikiria unapotaka kudensi vitu kama hivyo, ukishafikia katika swala la kukata viuno, una uwezo hata wa kukata hivi hata hadi hisia kule watazamaji wanaona jamaa
Wanasema kabisa huyu vimeshapanda.
Umeona? So basi weka kahisia fulani hivi, ujiweke kama vile kuna kamziki fulani hivi,
Kuna kamuziki fulani hivi kisha ndo ni wakatie viuno sekunde tu.
sekunde tu kama vile chache tu, ili waone kile ambacho alichokupa.
Yaani Mungu kanipa kiuno. Sisi Wakongomani tumejaliwa viuno.
Aha. Basi shtua kidogo. Mzee, naona mambo ya Fally Ipupa vitu kama hivyo.
Ni hatari baba.
Alafu isitoshe katika masuala ya midevu midevu vitu kama hivyo imekwaje mzee?
Hapa sasa midevu midevu baba, sisi ni watu ambao tumejaliwa neema.
Nimefikiri katika lile swala ambalo umesema wewe ni matunda nini, tunda la penzi.
Tunda la penzi.
Nimefikiri kwamba utasema mimi naitwa Fally Ipupa namba 2 mzee.
Hapana, hapana, hapana.
Siko midevu hiyo mzee.
Mimi huwa sipendi mambo ya kukopi watu wengine, napendaga nikuwe mimi.
Naam, ni vizuri sana.
Na haya madevu haya ndo yanaua watu sana haya.
Okay. Na vipi kwa sababu umesema maswala ya kudensi vitu kama hivyo, hapa hivi umekuja pia kwenye hii sherehe ama kuna jambo lako hapa?
Leo nimekuja tu kuenjoy tu na kuangalia.
Lakini kudensi leo hapana. Kuna kitu ambacho kinakuja hapa mbeleni hapa.
Lini hapo?
Hapa ni itakuwa kama ni le 18 hapa ya Novemba ba iko Adelaide.
Mzee?
Hapo sasa kama unapenda unione vizuri vizuri, sasa ningana najifua jifua niko nafanya fanya mazoezi. Sasa kama unapenda unione hiyo siku, we kuja tu Adelaide pale.
Po, ndo bahati mbaya.
Labda utakuwa upo kwa sababu mimi niko naenda kule tarehe 9.
Naam, kwanza kabisa kwa kuhusiana na hilo jambo, watazamaji, ningependa nimuulize kuhusiana na watu ambao wako kule Adelaide. Je, unaweza ukafahamu wa vijana ambao wanapiga mziki kule, vitu kama hivyo?
Ambao wana dance.
Yeah, nitajie wa vijana watatu tu, bila hata kudance, hata kuimba.
Wa vijana watatu. Bila hata kudance, bila hata. Sasa kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Linosa. Huyo ni jamaangu ambaye tunachezaga naye sana. Na kuna mwingine anaitwa ni Pasian. Wale wa jamaa wawili wale ndo nafahamu, lakini sifahamu wengi sana kivi.
Wote hao ni madansa.
Wale wote ni madensa kabisa.
Ah.
Vijana wenye nguvu.
So kwa hiyo nikifika kule nitawakuta ama vipi?
Kule ukifika kule utakuta wengi sana kwa sababu sote tunaruka kule. Ni kundi nzima.
E bana, Adelaide, see you soon. Novemba ni hapa karibuni, tunakuja mzee. Niko hapa na nini, tunda nini, Tunda la Penzi mzee.
Tunda la penzi baba.
Sasa kwa hiyo tunakuja vitu kama hivyo. Mnakwenda kuona moto wa Tunda la Penzi huko Adelaide. Naam. E bana, nashukuru sana kupata muda huu kuspendi na wewe. Naona. So katika mambo, acha tuzungumzie katika haya masuala ya ma DJs ambao wako hapa kuhusiana na masuala ya sherehe zikikuwepo wanapiga vitu kama hivyo. Ni ma DJ wangapi ambao wako hapa, wale ma DJ wa kupiga music, yeah? Wanapiga music kwenye masherehe vitu kama hivyo.
Vizuri vizuri.
Yeah, ni ma DJ wangapi ambao wako hapa?
Hapa mimi natambua ma DJ kadhaa, lakini siwezi nikawasema majina kwa sababu nisiwaharibie soko yao.
Naam.
Lakini wale ma DJ wakiwa kwenye harusi hivi, yani utalia hata na kulia. Ni kama unawapea mziki hivi, wanakutilia mziki nyingine. Hapana. Sasa wale siwezi nikawataja, nisije nikawaharibia soko kwa sababu mimi kweli siko hapa kuharibu soko ya watu. Lakini DJ mujitahidi sana. Wakikupea mziki fanyia kazi. Unatunyimaga raha sana. Waga tunafika pale tunataka kudensi, unatupatia muda mrefu sana, yani tunaanza kuchoka na kuchoka, tunaanza kusirika.
Naam, au ni kwa wale ambao wasiofanya vizuri au hauwezi kuwataja.
Wasiofanya vizuri. Wale hapana.
Naam. Basi unaowakubali kabisa ni wangapi?
Kuna mmoja mmoja peke yake, mmoja peke yake kabisa ambaye nimemwona kabisa anafanya mambo sambamba kabisa, yani iko vizuri, lakini simjui jina.
Mmoja tu peke yake.
Nimekuwa kwenye harusi yake hapa juzi juzi hapa, nimemfurahia sana, nakaa kama ni ng'ambo za kama ni Wodonga huko, kama ni Shepparton. Yeah.
Na wewe unaishi wapi? Hapa hapa hivi.
Mimi naishi hapa hapa kabisa.
Hapa Melbourne.
Melbourne kabisa baba.
Sasa kwa nini ukubali mtu ambaye yuko Wodonga kuliko mtu ambaye anaishi hapa hapa Melbourne?
Mimi huwaga napendaga niwe mkweli, huwa sipendei kudanganya, sipakage zambi mafuta. Yaani anafanya vizuri mimi naendana naye, haijalishi anatokea wapi, anatokea sehemu gani.
Anaifanya vizuri, unaendana naye.
Wewe ukifanya vizuri tu mimi naendana na wewe, nakwambia ukweli tu. Na wewe hata ukuwe ni ndugu yangu, ukifanya vibaya mimi nakuambilia ukweli, tunasema ndugu, wewe kabisa umetuangusha baba, jiongeze. Yeah.
Naam. Na ni wapi ambapo unapohisi kwamba wanakosea ma DJs?
Ma DJ mahali ambapo wanakosea ni pale ambapo unawapea mziki sasa wao wanakalia tu nyumbani wanatulia, hawapendi kupractice kwa sababu hii kitu inatakiwa kupractice. Hata ujifanye wewe ni DJ mkubwa sana, ushafanya kazi kwa muda mrefu, unatakiwa una practice hata kidogo, unakamata muda wa kuandaa hiyo kitu. Unaona, wakati sisi tunaandaa dance zetu kule, na wewe unaandaa hiyo muziki vizuri, kwa sababu tukifika pale usianze tena kutafuta, oh, ni muziki. Hapana, unapitia kwanza muziki moja, watu wanakuambia sio muziki hiyo baba, tena unatafuta nyingine, sio hiyo baba.
Hapana, unatakiwa kwanza ushaziweka hata kwenye listi, unajua hii ikitokea inaingia, hii ikitokea inaingia, au akitoka wanaingia, au muziki yao ni hii na muziki yao ni hii. So uko pale ushakuwa prepared zamani, yani ushajiandaa. Hapana kukuja tu unasema oh, huko una gesi gesi tu miziki, unaona wanakuja unapita na tia hii. Ah, sio hiyo baba, sio hiyo, sio hiyo. Unabadilisha nyingine. Hapana, hiyo inakuwaga ni kutupatia hata na kutuvunja moyo sisi wengine. Hata kama tulikuwa tuko na ile ma energy ya kucheza, energy yote inaisha. Unaona?
Naam. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo wanapokosea.
Wanakosea kabisa. Yani hapo hapo kabisa ndo wanakosea.
Naam. Na ni yupi ambayo unahisi kwamba anapatia lakini sometimes anakosea?
Maana patia na sometimes anakosea tena. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sim Card. Huyu jamaa huwa anafanya kazi vizuri. Siwezi nikamlaumu kabisa, lakini kuna mahali ambapo anatakiwa kuimprove kidogo.
Naam. Kama wapi hapo?
Yani ni kama vile vile tu nimesema pale mbele. Samahani kabisa, mimi hapa siko kwa sababu ya kuatakia watu. So nimetanguliza msamaha mbele hapo. Hapo papa anatakiwa kujitahidi kidogo na au anapangilia miziki. Unaona? Yani anajua hii ikitoka hii inaingia, hii akitoka huwa anaingia. Lakini vingine vyote iko na vibe.
Iko fresh.
Iko na vibe.
Unamkubali mzee Sim card huyo.
Anakaa vizuri sana. Yaani huyu jamaa mimi namkubali. Namkubali. Ni mtaalamu. Kwa hiyo vitu ni kama aliendea kwenye shule. Ni kama vilitoka kwenye damu, kama vile alizaliwa na udj ndani.
Basi DJ Sim Card, hata kwamba kwa sababu mambo mengi sana ambayo unayafanya mara nyingi nakuwa nikikuwepo pia kwenye masherehe mbalimbali vitu kama hivyo. Jamaa anakukubali. Huyu ndo anaitwa Tunda la Penzi. Naam. E bana, asante sana kwa muda wako kwa huu muda ambao uliweza kunipatia, sababu sio watu wengi ambao wanapenda kutoa muda kwa watu kama sisi, lakini nashukuru sana kwa kuwa umejitolea na tukaweza kuongea maswali mawili matatu. Nafikiria hili limeweza kuwapa fundisho watu wengi sana. Naam. Ni yupi ambaye unaweza ukamwambia vitu kama hivyo, labda salamu kwa mtu ambaye unayemkubali kupitia maswala ya sport, vitu kama hivyo ya soka?
Kwa mambo ya soka hapo umemaanisha nini? Kwa sababu mimi kiukweli mimi
Mambo ya soka nini, hujui yoyote ambaye anacheza soka hapa,
hapa kuna wengi ambao wanacheza soka. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa ni Patrick, kijana mmoja hivi ni Samu and Samu hivi.
basi mtumie salamu.
Salamu zangu zikufikie bwana Patrick. Yaani huyo jamaa ni kama vile Messi wa Mwafrikani hivi.
Okay, kwa moja kwa moja vitu kama hivyo nafikiria salamu zimemfikia. Na kwa maswala ya dansa ndo kazi yako. Kuna wakati unakuta wanakubook vitu kama hivyo kwenye sherehe kwenda kucheza, ama inakuwa ni by free vitu kama hivyo,
Mara nyingi huwa nasaidia wandugu, lakini kuna wakati zimoja ambazo watu huwa wananibook.
unapata chochote
Ndiyo, yani napata chochote kabisa.
kiasi hicho, una confidence kabisa ya kuweza kukisema hicho kipaji hicho idadi ya, nikimaanisha hiyo idadi, yeah, idadi ya pesa, let's say idadi ya pesa like price.
Idadi ya pesa. Price, yeah. Kuna nani ambayo nimecheza hapa juzi juzi, imekuwa ni kwenye sherehe moja hivi ya Wasomalia hivi, wameniita ili nije niende niwasaidie kucheza kwa sababu hao kucheza kwao ni kama vile ya watoto watoto hivi, ndio wakapenda niwe miongoni mwao kwa sababu niwatilia hata kale ka vibe kidogo hivi. Sasa wakasema niwasaidie, na kwa kuwasaidia wakaniambia wanipatie hata kale ka ngapi $250 nifanye vile, na mimi nikasema kama ni kuwasaidia yani haina shida, na kama mtanipatia kale ka sabuni.
Naam. Unapobukiwa vitu kama hivyo unabukiwa kupitia njia gani?
Kupitia njia gani?
Yeah, contact ambazo watu wanaweza kuzipitia kwa ajili ya kupata booking yako.
Au booking yangu unapiga tu kwenye phone kabisa ya kawaida.
Namba gani hiyo?
Hiyo inaitwa ni 0406673866.
Ama unaweza ukanitafuta kwenye Instagram yangu na utanipata.
Kwa jina gani hilo?
Instagram yangu naitwa ni VH Baby.
VH Baby.
Yeah.
Mzee, majina mengi, mambo mengi.
Ni hatari baba. Ni hatari.
Naam, bana, mimi naitwa kwa jina la Emmanuel ambaye ni mtangazaji wenu. Basi hapa ndipo tunakwenda mwisho wa kipindi chetu, na huyu ambaye mnamuona hapa kama jinsi alivyoweza kuambia anaitwa Tunda la Penzi ama VH Baby. So VH Baby, basi waambie ndugu watazamaji kitu chochote wafanye kuhusiana na channel yetu hii ya Victoria Media TV.
Kiukweli kabisa mimi kitu ambacho nitawashauri wa ndugu watazamaji ni kwamba tunatakiwa kusapoti wa ndugu zetu ambapo wanapoanza kitu tuwasaidie, kwa sababu kitu ambacho nimekuja gundua ni kwamba wenzetu wa Somalia na wa Ethiopia au wana hiyo kitu ambacho kinaitwa upendo na support. Kwa sababu nimekuwa kwenye meeting moja hivi ambayo kuna hao wa business ambao wanafanya ma media sana, walikuwa wakitoa nani, walifanya kama ni conference hivi, walikuwa wanaongea gisi walianza ma business zao na gisi wamefikia kwa hatua ya kufanikiwa ni kwa kusapotiwa na wandugu zao.
Yes.
Lakini sisi Wakongomani shida ambayo tunayo hapa ni kwamba ndugu yetu akifanya kitu sisi tunaanza kumcriticize instead ya kumsupport, sisi tunaanza kumcriticize. Au tunapenda nani business yake iharibike. Tunasolika kwamba ndugu yetu mmoja akifanikiwa sote tumefanikiwa. Ni jina wa Kongomani ndio imepanda. Unaona? Sasa mimi kitu ambacho nitawaambia tumsupport, tusupporti ndugu yetu hapo. Kama unaona hii video wewe like, comment, subscribe pale vile. Yani fuata hiki kitu na ukisupport, ni kitu chetu sisi sote. Sio chake mwenyewe bali ni chetu sote. Na mimi nafurahi kazi ambayo unafanya kabisa.
Asante sana. Hey, don't forget to subscribe.